Sasa nafika kwenye lengo langu. Mimi somo nililoliona leo nifikishe na Mungu aniafikishe ni utulivu, as-sakina. Enyi ndugu zangu, neno utulivu linaongelewa tu, lakini ndiyo tatizo kubwa la umma katika jamaa zetu tulizo nazo. Ukiona mtu ongea huo utulivu tunao? Question mark. Je, ni kitu gani kinanisababisha mimi nipate utulivu? Je, ni kitu gani kinanipelekea mimi mwendo kasi kichwani haukosekani mpaka naota ndoto zisizoeleweka? Ni neno utulivu ndio linakusababisha uweze kutulia, ndio linakufanya wewe una maradhi ambayo hata usingizi upati, tayari uendozimu unao, kwa sababu siku zote ukichaa, mwalimu, ukichaa madness mselim tu. Ukisikia mtu ana kichaa sio cha kurogwa. Ukichaa ni kitu kinachosababishwa na kukosekana utulivu. Sasa kauli ya Mtume anasema almajununi, anasema yani kwamba kwanza vijana wameongelewa ni fungu katika mafungu ya ndoazimu, unaona, na ukichaa kila mmoja ana kichaa chake, lakini sasa mpaka ufikie kwenye ile level ya kuitwa kichaa ni kwamba wewe umepoteza kitu kinachoitwa utulivu. Sasa semeni ehe, tunafanyaje Darweshi? Ndio hilo sasa. Mimi nimemgusa Maalim Jibrili kwa utulivu wake alionao, ndio kiumbe pekee katika mji wangu huu wa Manyoni ambaye yeye hana shaka, kheri wa shari min Allahi taala, nikipata nikikosa, ahlan wa sahlan. Hawa ndio watu wangu nilopewa, fahuwa almuradi. Utulivu wake unasababisha leo tunamuona akiwa pale hana upungufu. Sallu ala rasulillah. Enyi ndugu zangu Waislamu, ni vitu gani vinakurejeshea wewe peace of mind? Ni kwanza kuishi maisha ya yale maisha ambayo wewe umeyapokea. Kuna wengine wamepokea maisha ya Uislamu, ahlan wa sahlan, ni neema hiyo, neematul Islam ni utulivu tosha tena. Sallu ala rasulillah. Ukiishi maisha ya Kiislamu kama Uislamu ulivyo, umeukuta kama kina Imamu Nawawi wameukuta, kwanza wamezaliwa na wazee ambao kwamba ni Waislamu, alafu ni mashehe, alafu na yeye akaamua kuyaishi maisha ya kwao. Allahu akbar, neematul akbar, sio neematul kabir hiyo.